Baada ya wanariadha hao walemavu kufuzu katika mashindano ya mikoa, wengi wao walionawiri mikoani hawakuandikisha matokeo ya kuridhisha katika uwanja huu wa Nyayo. Tayari wanariadha 16 wamefuzu kwa mashindano ya Olimpiki kwa vilema na ni 18 pekee watakaoelekea nchini Tunisia wiki ijayo kwa mashindano ya bara Afrika yatakayotumiwa pia kama mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki.
Kwenye provinces viwanja na vifaa ambavyo wamekuwa wakitumia havijakuwa vya tuseme standard, yani ile hali ambayo inahitajika ya kimataifa.
Kucheza kwao hutunzwa, wanacheza nyumbani, wanataka kuthibitisha kwa wale wanakaa nao nyumbani kama kule Eldoret, sisi ndio mabingwa.
Hata hivyo, mkoa wa Kaskazini Mashariki haukuhusishwa wakati wa mashindano ya mikoa. Serikali imeahidi kutoa shilingi 750,000 kwa washindi wa dhahabu, huku mwanasiasa Raphael Tuju akiongeza shilingi 100,000.
Kule miundo misingi ya michezo ya spoti haijakuwa, tuseme haiko, ama zile miundo misingi ambazo ziko sio dhabiti.
Sports has to move to the next level. In other countries, those countries which are a little bit more developed than ourselves, they have professionalized sports. Sports is one of those things that people have to start with from a very early age.
Kenya inatarajia upinzani mkali kutoka kwa mataifa ya kusini mwa bara Afrika kama vile Zimbabwe na Afrika Kusini. Victor Ogale, KTN Michezo.